Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukumegea na kukuelezea yale ambayo yameweza kutendeka. Please, wapenzi watazamaji, ninawaomba muweze kuchukua dakika zenu 2-3 msikilize kanda ambayo ninawaekea, alafu ninarudi tuyachambue mengi tena zaidi, muweze kuelewa ni akina nani ambao wanauza taifa la Kenya na wala sio William Ruto peke yake.
As you see, there have been quite a bit of innuendos about Adani. And I've explained that this is a reputable company, by my knowledge. And this company actually has done very many PPP projects. I mentioned that we visited India at the invitation of then Chief Minister of State of Gujarat, Narendra Modi. And he introduced us to several Indian conglomerates. Adani was one of them. One was Mr. Ratan Tata, who was also there at the conference that we attended. And then we visited a project that was done through a PPP by Adani in a place called Mundra. This was a marsh land next to the sea, 5,000 hectares of land, which was granted to the Adanis by the government of Mr. Modi. They drained the swamp and constructed a deep sea port to import coal from Indonesia. And then they put up a power plant, coal-fired, 4,600 megawatts in that place. The Tata Group then also came and put up another second power plant, another 4,600 megawatts, another a total of 9,200 megawatts of power in that same spot only. Not only that, they also built a railway line, 100 kilometers, to connect that port to the major railway network. A sleeping village of 5,000 people mushroomed to become a small town of 200,000 people, as many industries rushed to go and invest in that place. They also built an airport in that same place. This was a real success story of a PPP. And then also the Bombay airport, which had been fly-infested international airport, when it was given through PPP, they took it over and converted it into a very modern, first-class airport today, it is today. The same thing with the airport in Delhi. So what I'm trying to say is that we've seen firsthand what some of these companies are able to do, what PPP can do to an economy. And therefore, what I'm trying to say is not to try to ostracize PPP as a concept. It's a concept that has worked very well around the world. And I'm only saying that there need to be transparency in dealing with these issues. Otherwise, you're likely to try to condemn very reputable companies. As you see stories like Adani Gate. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani Gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies who are basically doing normal commercial transactions.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Raila Odinga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ninadhani kwamba umeweza kushangaa jinsi ambavyo hata mimi nimeweza kushangaa. Hiyo video haijakuwa edited, ni Raila Odinga Amolo ndiye alikuwa anazungumza yeye mwenyewe kutoka kaunti ya Mombasa, Mahala ambapo viongozi wa chama cha ODM walikuwa wamekongamana. Katika kanda hii, number one, kuna vitu viwili ambavyo nimeweza kurealize. Number one, Raila Odinga anahakikishia Wakenya kwamba amekuwa akipatana na viongozi wa kampuni ya Adani kwenye mikutano ya siri. Kuna wale ambao wataniuliza Adani ni nini? Kampuni ya Adani ndiyo kampuni ambayo imeweza kuuziwa uwanja wa JKIA kwa miaka 30. Just imagine uwanja wetu wa ndege utakuwa unasimamiwa na Wahindi kwa miaka 30. Ushuru ambao utakuwa unakusanywa kutoka uwanja wa ndege unaelekea India kwa miaka 30. Title deed ya JKIA William Ruto, Raila Odinga wameweza kuipeana iende kupata loan kutoka upande wa India. Tumekuwa tukiimba kwamba William Ruto ndiye anauza taifa hili la Kenya. But ladies and gentlemen, I'm very sorry. Ninaomba tuweze kurekebisha. William Ruto na Raila Odinga ndio wameweza kuuza taifa la Kenya. Ninajua katika kituo hichi tuko na mashabiki wakubwa sana wa Raila Odinga, nikiwemo mimi mwenyewe. But trust me, usimwamini mwanasiasa yeyote. Have been Raila Odinga's supporter. But since Raila Odinga aliweza kutumika kusafisha hii serikali ya wauaji, kusafisha hii serikali ya wizi wa pesa, tulimalizana na baba. Wacha Raila Odinga aweze kuishi maisha yake na mimi niweze kuishi maisha yangu ya hasla. Kumbe yule ambaye tulikuwa tunafikiria ni mtu mzuri, kwanza ameweza kupewa pesa, ametulia na kusafisha serikali na kawa nyeupe. So Raila Odinga anatuhakikishia kwamba amekuwa akipatana na viongozi wa kampuni ya Adani kwenye mikutano ya siri. Raila confirms that he has been severally meeting Adani officials. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kugundua kutoka hapo. Number two, Raila Odinga ameweza kutuambia kwamba kwa mara ambayo si moja amekuwa akitembelea projects ambazo zimeweza kuundwa na Adani. Ulisikia anatuambia gani? Sijui kuna yenye iliweza kuundwa chini ya maji. Ameweza kutembelea hizo project. In short, Raila Odinga ameweza kupaka mafuta Adani, the corrupt Adani company iweze kupewa uongozi wa Jomo Kenyatta International Airport kwa miaka 30. Raila Odinga mwenye watu walikuwa wanaamini sana. Kumbe Raila Odinga akipewa pesa anatulia. Imagine William Ruto amekuwa akiexplain mambo ya Adani, Wakenya wanamwambia pana, umeweza kuuza Kenya. Now, William Ruto has used Raila Odinga to explain the importance of Adani to Kenyans. Uliweza kuona wafanyakazi wa JKIA wakiandamana wakikataa kabisa Adani isipewe uongozi wa JKIA. Raila Odinga kwa sababu anataka kura moja ya William Ruto katika uchaguzi wa African Union ameweza kutangaza kwamba kampuni ya Adani tusije tukaituze. I think uliweza kusikiliza Raila Odinga aliweza kusema kwamba kama kuna viongozi ambao waliweza kufanya corruption kwenye hiyo kampuni, tusije tuka generalize kutusi hiyo kampuni itakuwa ni corrupt. Ladies and gentlemen, kampuni hii ya Adani inatuhumiwa kwa kuweza kuiba pesa, inatuhumiwa kwa kuweza kufyonza pesa, inatuhumiwa kwa kuweza kufanya biashara ambazo si nzuri, biashara ya wash wash, human trafficking, kuuza madawa. Mfano, Sri Lanka waliweza kufukuza Adani. I'm speaking the truth and the truth one day will set me free.
Sri Lanka waliweza kufukuza Adani because of corruption. Bangladesh ambayo wananchi wao waliweza kuandamana wakatoa prime minister mamlakani, iliweza kufukuza Adani because of corruption. Upande wa India, mahala ambapo wanatoka, wananchi wamekuwa wakiandamana since 2015 because of Adani ndio inaongoza poti ya India, na wananchi wanasema kwamba Adani inapitishia madawa ya kulevya pale. So ladies and gentlemen, ni kitu gani ambacho kinakudanganya kwamba Adani watakapoanza kufanya kazi katika taifa letu la Kenya hawataweza kuhusika kwenye corruption, hawataweza kuuza viungo vya mwili vya binadamu, hawataweza kutuuzia madawa ya kulevya, hawataweza kufyonza taifa la Kenya? Na Raila Odinga ameweza kutumika kutangaza na kusema kwamba Adani ni kampuni ambayo ni nyeupe kama pamba. Raila Odinga ameweza kusema kwamba William Ruto yuko tayari kuweza kutransform, kuchukua ile taifa la Kenya mbele. Trust me, Raila Odinga ameweza kupewa mabilioni fulani za hela, ameweka kwa mfuko, and that is why sasa hivi anaimba wimbo wa William Ruto kuuza Kenya. Raila Odinga na William Ruto sasa hivi wameweza kushirikiana, wanamtoa Rigathi Gachagua mamlakani. I'm speaking the truth. Kuna wale ambao watanitusi, but I'm speaking the truth. Raila Odinga, William Ruto wameweza kushirikiana, wanamtoa Rigathi Gachagua mamlakani. I know I'm speaking to diehards wa Raila Odinga, but the truth is Raila Odinga na William Ruto wameweza kuliuza ile taifa la Kenya. Raila Odinga aliweza kupewa some billions na William Ruto. You can't tell me that Raila Odinga anaweza akazungumza haya mambo bila ya kuhongwa. The real Raila Odinga ambaye tulikuwa tunajua anapingana na kila kitu ya William Ruto, alipewa pesa, sasa hivi anaimba wimbo wa William Ruto. And in fact, si nilisikia hata Opiyo Wandayi juzi akisema kwamba they are ready to support Raila Odinga. Okay, they are ready to support William Ruto past 2027. So wanamwambia William Ruto kwamba ukichaguliwa ama ukifanikiwa kuiba kura za mwaka 2027, badilisha katiba tena uendelee kukaa mamlakani.
Mimi kama mjuavyo nilikuwa upinzani, si ndio? Lakini nchi ni muhimu kuliko individual na kuliko chama. Sawa sawa. Ndio sababu wakati Mheshimiwa Rais alitualika, mimi nikakubali haraka kabisa. Akaamua ya kwamba anaunda serikali inayojumuisha kila Mkenya na kila kabila, namna hiyo, ili wananchi wawe kitu na wafanye kazi wakiwa kitu kimoja, ili maendeleo ipatikane. Na sisi mimi nina hakika hiyo uhusiano, Mheshimiwa, huo uhusiano utadumu. Utadumu kabisa hata beyond next election. Sisi tumeshikana na Mheshimiwa Rais kikamilifu, si kubahatisha. Sisi tuko ndani ya serikali na serikali iko imara. Serikali haina wasiwasi hata kidogo. Sawa sawa, ni jukumu lenu na sisi sote tulinde serikali isimame na tuunge Mheshimiwa Rais mkono aendelee kuongoza nchi hata baada ya next election. Si namna hiyo? Sisi kule kwetu tunatoka kule Siaya, Nyanza. Kule kwetu tukiamua tumeamua. Kwa hivyo tumeamua tunashirikiana na Mheshimiwa Rais. Hata mkisikia kelele msiwe na wasiwasi. Kelele ndogo ndogo.
Maneno hayo ya Opiyo Wandayi yanakuja saa chache tu baada ya Opiyo Wandayi yeye mwenyewe kutangaza kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kusign deal na kampuni ya Adani ya shilingi bilioni 96 kuweza kutengeneza nyaya za nguvu za umeme katika taifa letu la Kenya kwa miaka 30 ijayo. So kando na Raila Odinga na William Ruto kushirikiana kuuza JKIA, wameweza kushirikiana Kuuza kampuni ya Kenya Power kwa miaka 30. So expect tokens ziweze kupanda. Save this video, mtakuja kuniambia baadaye. Kwa wale ambao mtanitusi eti kwamba nimeweza kuguza Raila, mnaweza mkanitusi. But the fact I'm telling you that William Ruto na Raila Odinga wameweza kushirikiana kuuza taifa la Kenya. Sasa hivi tumekuwa tukisema kwamba Ruto must go. Tunapaswa kuweza kubadilisha hayo maneno, tuweza kusema kwamba Ruto, Raila Odinga must go. For Kenya to have good development, Raila Odinga, William Ruto must go. For Kenya to finish and end corruption, Raila Odinga, William Ruto must go. For Kenya to have good leaders in the future, Raila Odinga, William Ruto must go. Because Gen Zs walikuwa karibu kumtoa William Ruto. Raila Odinga akachip in akamtetea. Wananchi wamekuwa wakiandamana wakikataa mambo na Adani. Wafanyakazi wa JKIA wamekuwa wakiandamana wakikataa mambo na Adani. Raila Odinga ameweza kuingilia kati na kusema kwamba yeye mwenyewe amekuwa akifanya vikao na Adani. Ameweza kugundua kwamba Adani ni kampuni nzuri. So Raila Odinga yeye kazi yake ni kutumika kuweza kusafisha uchafu katika taifa letu la Kenya. Raila Odinga kwa yale mazuri ambayo amekuwa akiyafanya tangia 1980s ameweza kuyazika kwa kuweza kuungana na William Ruto kuzika taifa letu la Kenya. See you in the next video. Asanteni sana.